Ya leo tumetembelewa na wageni kutoka AtheroPoint. Ni organization ambayo inatoka Marekani, na hawa ni wabobezi katika research, lakini pia katika uchunguzi unaotumia akili bandia ambao unatambua magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa, hasa magonjwa ya moyo. Teknolojia ambayo wanaitumia, wanajitahidi kutumia teknolojia ya akili bandia kutambua mishipa ya damu ambayo ina matatizo, tunaita atherosclerotic changes ambazo zinakuwepo, na kwa kutumia teknolojia wanaweza wakasema kwamba mgonjwa huyu atakuwaje miaka 10 ijayo, na wakiweza kutambua wanaweza kumshauri mgonjwa kwamba anaweza akafanya nini ili kuboresha maisha yake na afya yake au kuzuia asipate magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, wanaweza kumwambia arekebishe chakula, wanaweza wakamshauri kwamba dawa gani inayomfaa zaidi kwa matibabu yake kama tayari ana magonjwa yasiyoambukiza kama magonjwa ya moyo, lakini pia inaweza ikamsaidia kuacha baadhi ya tabia mbalimbali ambazo zinaweza zikamsababishia akapata magonjwa ya moyo. Kwa mfano, kuvuta sigara na vyakula gani na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika. So kama taasisi ya moyo, sisi ni taasisi ya kimataifa na ni taasisi ambayo ina embrace technology. Kwa hiyo kutumia akili bandia au artificial intelligence kwenye uchunguzi itakuwa ni kitu muhimu sana kwetu na kitasaidia taasisi, kitasaidia nchi na kitasaidia Watanzania wengi. Kwa sababu kama nchi tunajua kwamba kuna wananchi wengi sana ambao hawazifikii huduma hasa kufika katika taasisi ya moyo. Na kama taasisi ya moyo tunafanya tiba mkoba, tunafanya kila mwezi, lakini bado kuna Watanzania wengi sana bado hatujaweza kuwafikia. Kwa kutumia teknolojia hii ambayo imejikita zaidi kwenye kuzuia magonjwa ya moyo, tutaweza kuwafikia Watanzania wengi kwa kwenda katika hizo sehemu kufanya vipimo, aidha ni vya damu au vya radiolojia, na kuweza kujua kwamba huyu mtu ndani ya miaka 10 anaweza akawa na matatizo ya moyo. Kwa tukamsaidia kabla hajapata tatizo la moyo. Itatusaidia na ita improve kwenye matokeo ya wagonjwa au wananchi ambao tunawaona katika mikoa mbalimbali. Kwa teknolojia hii itaenda kuanza kutumika katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na itakuwa accessible kwa Watanzania wote ambao wataweza kufika katika taasisi ya moyo au taasisi ya moyo tutakuwa tukiwafikia katika huduma zetu za tiba mkoba. Kwa hiyo tunashukuru sana Wizara ya Afya kwa kuweza kuwaleta our partners kutoka US, na pia tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambao wenzetu wameshaanza mchakato wa kufanya kazi na organization hii ya AtheroPoint. Lakini kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Afya ambaye ameruhusu kwamba tuweze kupata exposure na collaboration na wenzetu wa kutoka AtheroPoint US. Na sisi tuko tayari kama taasisi, lakini naamini Wizara ya Afya wako tayari na nchi iko tayari kuweza kuitumia teknoloji ya akili bandia ili kuweza kuboresha matibabu, lakini pia kuweza kuwa na matokeo mazuri kwa wananchi ili wasiweze kuathirika na magonjwa ya moyo.
You and I know that the CVD is a complex disease, and a lot of medicines, field of medicines are connected to this. Maybe neurology, cardiology, rheumatology, nephrology, women's market of urology, and so on. So when these comorbidities hits, and endocrinology as well, when these comorbidities exist, it affects the heart disease. We are interested in computing a composite risk calculations, which involves the CVD risk from all these comorbidity, may it be immunology, may it be nephrology, and so on. So all these biomarkers are collected from office-based, laboratory-based, radiomics-based, and then combined into a composite risk calculator. We are primarily an imaging company where we operate for stroke risk assessment and CVD heart disease using MRI, CT ultrasound, and intravascular ultrasound. We look forward to massive collaborations with your institute.
We are AI pioneers in the field of CVD. Thank you once again for giving an opportunity to us, and we look forward to a massive collaboration down in Zanzibar and Tanzania. After listening to all the speakers, I'm very excited to see this collaboration between AtheroPoint and JKCI. Especially thank Angela for giving this wonderful opportunity for a long-term collaboration between the two institutes. We are here to support research, clinical care, manifestations, and you talk about it for atherosclerosis disease management.
Wizara ya Afya imepokea barua kutoka kampuni ya AtheroPoint ambayo inajihusisha na matibabu ya mfumo wa damu, nikiwa na maana kwamba wanahusika hasa na matibabu ya magonjwa hasa ya moyo na mishipa ya damu. Baada ya kupokea barua hiyo, wizara iliona kuna haja ya kupata na ushirikiano na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na siku ya leo sasa tumeweza kusikia wasilisho hilo kutoka kampuni ya AtheroPoint kutoka Marekani ambayo imeweza kutuambia nini wanachokifanya, na sisi kama Wizara ya Afya kushirikiana na hospitali ya Jakaya Kikwete tumeona ufumbuzi wao au kazi zao wanazozifanya zina tija kubwa kwa Watanzania, kwa sababu zinaweza zikachunguza matibabu mgonjwa ndani ya miaka 10 ataweza kuwa na shida gani. Kwa hiyo tukaona hili litaleta faida kubwa kwa wananchi wa Tanzania, na sasa tunaweza tukaendelea na mashirikiano hayo ili huduma hiyo tukaipata hapa nchini.